Kikosi ikiwa amepoteza mchezo wenu wa mkondo wa kwanza, mnakiangaziaje sasa kuelekea mchezo wa mbele?
Mpira umeshakwisha na mchezo wa mpira mchezo wa wazi tumeona. Tumefanya kosa, tumefunga goli moja, lakini tunaona tumedominate mpira muda mrefu, tumeweza ku create chance nyingi. That is the football. Na naamini kabisa technical bench imeliona ile inaendelea kufanyia kazi, na naamini kabisa mechi inayokuja lolote linawezekana.
Mwalimu ameanza bila ya natural striker.
Shida ni nini?
Hakuna shida, that is the football. Wewe unasema shida, je, ukishinda shida inakuwa ni nini? Sasa
No, kocha, tumeona mwalimu ameanza bila ya natural striker.
kwa hiyo tukacheza pungufu.
Hapana, hakuwa na namba 9 halisi. Hii moja ya mashabiki maoni yao naona
Mwenye filosofi ya timu ni mwalimu peke yake. Tuheshimu mwalimu na kazi yake. Nyinyi mnasema kama nyinyi mnavyoheshimu na kazi yenu ya kuzungumza, ya kuandika, kusema sio kitu gani? Au sio? Mimi naweza kuangalia kwa nini mmoja mtu hivi? Kwa sababu ndio kazi yenu. Ile ni kazi ya mwalimu. Tuheshimu kazi ya mwalimu. Na siku zote hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza hii amefanya panga hivi amepanga. Tulicheza pungufu. Tulicheza 11, tulicheza 9.
11.
That's the football.
Kiwango
Salamu alaykum.
Kiwango cha wachezaji unakizungumziaje siku ya leo?
cha unakizungumzaje?
Kuhusu nini?
Kiwango chao.
Kibu Dennis, Kibu Dennis unazungumza performance yake.
Kiwango cha wachezaji wamefanya vizuri, tumepoteza mchezo kwa pamoja na tukishinda tumeshinda kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea matokeo sio wakati kunyoshana vidole. Ndio mnavyotaka hivi nyoshe vidole. Hakuna kunyoshewa kidole. Timu imecheza vizuri, tumeperform vizuri, tumepoteza, tukajipange tuhakikishe kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Neno moja kwa mchezo ujao nchini Cairo,
Matumaini kwa upande wa mashabiki mna
Nini?
nchini Misri. Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo ujao.
Tukubali kwamba hii mechi imeshakwisha, tujipangeni. Naamini kabisa walimu na technical bench wameona matokeo yaliyotokea. Tumepoteza mechi hii, si kwamba tumezidiwa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja, tumerudia. Lakini naamini walimu watafanya kazi yao vizuri, na nahakikisha kabisa na Egypt tunakwenda kushindana na kupambana na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mna uhakika wa kupindua meza?
Asalamu alaykum.
Kwanza ni aina mwalimu ambaye ameingia na wachezaji wake, mfumo wake, lakini pia wachezaji ambao wangeweza kuwapatia matokeo.
Kwa kuniambia kwamba leo mwalimu Benchika hakufanya ile ambayo pengine angeyafanya kama anavyofanya katika michezo iliyopita, angetengeneza nafasi ya ushindi.
Pengine aliweka viungo wengi ili timu icheze. Lakini sasa mwisho wa siku ukimwangalia mtu kama namba 6 yao yule nani Ngoma, ukimwangalia Sari na ina viungo ambao sio wa kukimbia, ni viungo ambao wanapasia sana.
Fabrice
Kwa hiyo pengine kunahitaji viungo ambao wa kuweza kudominate mchezo pale eneo la katikati kwa kukimbia zaidi. Kwa hiyo labda alikuwa na mawazo mazuri lakini wachezaji wamemwangusha. Lakini kutokuwepo kwa Mzamiru kama kilikuwa kuna magepu fulani ulikuwa unaona, kwa sababu Mzamiru tunamuita punda kwa sababu anakaba sana, anawarahisishia kazi wakina Ngoma kwenda kufanya mashambulizi.
Mzamiru.
Lakini leo ulikuwa katikati akitoka Ngoma, akitoka Sari, unamkuta Chama, wote ni watu ambao wako slow zaidi. Ndio maana eneo la mwisho la Simba lilikuwa linafikiwa zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Hawa National sio wageni kwa Simba, walicheza mechi nyingi sana na walikuwa wanapata shida, na ukiangalia mechi nyingi ambazo wamefungwa utaona pressure pembeni ndio ambayo ilikuwa imeamua matokeo. Lakini pia na wachezaji ambao walikuwepo kipindi hicho, na wachezaji ambao walikuwa watu wa kazi, watu wa kukimbia. Kwa hiyo katika hatua ya robo finali kila mtu anakuwa yuko serious. Yaani National wa makundi ni tofauti wa robo finali. Kwa hiyo unapokuwa robo finali ukifanya kosa kidogo, ukisinzia, mpira unakuta kwenye nyavu.
Chumba ambacho amechinjiwa mtani wako siku ya leo na kupoteza mchezo wake wa nyumbani ndicho chumba ambacho nakuja kukitumia wewe Movich hapa siku ya kesho.
Yes. Yeah.
Muda kama huu tunakuwa tunaizungumzia sasa namna gani ambavyo tumewaangazia. Mnasemaje? Mtakuja kutumia ipasavyo? Mna matumaini gani zaidi ikiwa mwenzenu kashapoteza?
Wamekosa furaha leo, waje kesho. Na pengine nje ya uwanja walikuwa wako busy sana na mechi yetu. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu sisi wananchi kesho ni bure. Kwa kama leo ulikasirika, kesho Mudathiri Yaya akipiga simu majonzi yote yataondoka. Kwa hiyo kwangu mimi kisports na kinchi ni kama tumeingia ganzi, kwa sababu tulikuwa tunategemea wote tukishinda angalau huko ugenini papatu mmoja anaweza akatoboa tu nusu finali, lakini mwenzetu leo amefungwa.
Uamini kwamba anaweza akavuka
Lakini sasa ushafungwa nyumbani, ya kule kuna mengi. Unajua ungekuwa unaenda kumtongoza mwanamke unaweza ukasema bwana atanionea huruma, lakini ni mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wewe usipokuwa katili nyumbani kwako unawakuta Waarabu. Na leo walikuja kidogo sana, ni kati ya mechi ambayo nilishangaa mashabiki wa National Al Ahly walikuwa wachache sana, lakini kule kutakuwa na vibe kubwa. Umeona hii namna ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wengi, tofauti na kule unapoenda. Kule utakuta Waarabu wenyewe wanapiga ngoma, wanapiga mafataki. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo so far kesho wakaribie waone pira biriani.
Umeondoka na hisia gani leo? Furaha, maumivu?
ama uzuri kama mheshimiwa alivyohakikisha bwana tuwe wazalendo.
Kwani sura yangu inaonekana vipi?
Unafurahia?
Umefurahi?
Kesho Yanga anacheza eh?
Lakini kuwa na solidarity.
Umeona lakini mashabiki walipojitokeza hapa kwa wamejaza uwanja. Nyinyi
Wamejitokeza 70% mpaka 80%. Kuna nafasi ambazo ukiangalia jukwani, sijui lakini kila mtu kaangalia, lakini mimi kuna sold out na maana hamna pa kukanyagia.
Waliokuwa njiani hao wajaza nafasi.
Kwa mfano matamasha ya Simba Day ile unaona kweli ni sold out, lakini leo pale juu eneo la viti vya kijani kulikuwa kuko empty, kwa hiyo so sold out. Kwa hiyo angalau wamejitahidi kwamba kujaza. Kwa hiyo kesho waje wa wengi bure. GSM katoa milioni 200.
Movich, kwa namna ambavyo umetazama matokeo ya leo yamekujia kichwani, nini ambacho kimekujia baada ya dakika 90 ya mchezo wa leo?
Dakika 90 ni kwamba lazima ujipange.
Mkishafika robo fainali mnakutana na watu ambao ni wabora sana, na mara nyingi tuongee tu ukweli, katika kila robo fainali ambayo tunafika, nafikiri timu zetu ndo zinakuwa timu ambazo zina ranki ya chini ukilinganisha na timu zingine zote ambazo zimeingia kwa robo fainali. Hiyo moja, lakini pili, kuna vile vile kuna experience ya kucheza robo fainali. Bado tunaimiss hii experience ya kucheza fainali. Huo ndio ukweli. Yes. Shukrani sana. Haya. Shukrani.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.